One of the two police reservists who were attacked by armed bandits at the troubled Ol Moran area in Laikipia has succumbed to the gunshot wounds he sustained during the Friday afternoon attack. The reservist, Robert Lopem, succumbed to injuries on Saturday evening while receiving treatment at the Nyahururu County Referral Hospital. The officer had two gunshot wounds, one on the pelvic with an exit to the abdomen and another one on the hand, with medics at the hospital saying that the injury on the pelvic was very severe. Charles Lokori, another officer who sustained injuries on the knee, is still receiving treatment.
Tumekuja hapa siku ya leo kushuhudia kisa ambacho kilifanyika pale Ol Moran, Gari Narok, ambapo wenzangu wawili waliweza kushutiwa na wakora. Mmoja unfortunately aliweza kutuacha jana jioni, lakini mmoja ndiye ametuleta hapa kwa sababu tumesema kama jamii ya Ol Moran lazima tukuje tuambie Mungu asanti kwa huyo mmoja amebakia. Lakini sisi kama watu wa Ol Moran tuko na huzuni nyingi. Serikali iko pale, vikosi vyote viko pale, lakini ukiangalia wakora wanaonga 2 kilometers kutoka headquarter pahali ya Ol Moran iko, na tunashukuru Ol Moran imegawa, tuko na kilima, lakini vile vikosi vimepelekwa pale haisaidii. Askari ndio wako. Sisi ukiangalia kisa kama ya jana, wamegongwa mchana wakiona tu. Tunauliza ni serikali gani hii? Ni kitu gani hii kinaendelea? Kwa sababu tuliambia operation iko na Tembea ndio aliongea vizuri, Matiang'i amekuja mpaka hata sio kwetu, amekuja mpaka kwa watu wao, wameongea vizuri, lakini hatuoni chenye kinaendelea.